Sasa kijana, nadhani umekuja hapa, huu ni muda mwafaka kumalizana mimi na wewe. Nahitaji kuona damu yako ikimwagika kwenye mihogo yangu.
Yaani mnaita ushemeji kwenye maharage?
Yaani ukitaka unishike, ukitaka unimalize, yaani uniweze. Mimi nipende kuna sufuria.
Unajua mtoto kama umerogwa wewe.
Akianza kulilia ile sufuria mama kama mtoto. Maharage, maharage, kisamvu, kisamvu.
Kama mtoto.
Kama mtoto. Mara ya kwanza mimi nikasema kwani huyu ananitania? Kumbe mtu yuko serious kabisa. Analilia kisamvu, analilia maharage.
Na nilikwambia wewe hauruhusiwi kupakua mboga mimi kama sipo.
Na kuanzia sasa hivi mama, jukumu la kupata mtoto ni mimi na mke wangu. Kwa hiyo sitaki tena mke wangu asumbuliwe kuanzia sasa hivi.
Utachagua haya mawili, uzae uendelee kuishi kwetu au usizae rudi kwenu huko Sigimbi. Umeelewa hilo?
Kwa uzuri wako ulionao, kwa jinsi ulivyopendeza, uwezi ukasema mimi ukaniacha hivi kidogo tu.
Yaani wewe mwanaume, yani mpaka naanza kukuchoka. Yaani hapa nilijua tu hapa nilipokaa lazima tu utataka. Yaani bado ungempigia tu shoga yangu Olombe aje anitengenezee dawa. Yaani kwa wewe kila muda tu unataka, kila muda unataka. Kwani unafikiri mimi sichoki?
Kwani mama, mwana uko ndani ana shida gani jamani? Eh? Yaani toka nimekuja kwenye huu mji, sijawahi kumuona kabisa wanaume wake. Eh? Mara ya kwanza kaniambia anaumwa nikamuelewa nikavumilia. Mara ya pili kaniambia amefunga suna nikamuelewa nikamvumilia. Leo mara ya tatu mama humo ndani mimi sijalala nagombania hicho kitu, nimechoka nimechoka.
Jamani, kumbe kuna watu hawafanyi dunia hii. Afadhali hata kidogo wangu. Anakela lakini tunafanya.
Huyo ndio Mr. Kidogo tu.
Mnaleta utoto.
Blaza, si tumekuja kukusalimia, hatujapata maharage hapa. Hiki chakula tumekuta tu tumepewa, ushaelewa? Si tumekuja kumsalimia ndugu yetu na kumuona. Sasa tunakushangaa mtoto wa kiume unakuwa na sheria za kike. Vipi?
Ndio manake.
Yaani mwanaume wewe kazi yako ni kutafuta, lakini jikoni mwachie mkeo.
Au ndio nyinyi ambao mnasema tukizaa tunaharibu shepu zetu?
Ndio hivyo. Wewe shepu kama yeye ataipata nani?
Iko wapi shepu?
Shepu si.
Unaona sisi hapa tukishafanya ile dawa ile mikindo mikindo mikindo, mtoto mwenyewe anakubali yeye mwenyewe. Acha zako bwana.
Nashangaa wakati tunakula ugali, nimeshangaa sana hicho kitu. Yaani wewe wa kuanza kung'ang'ania sufuria la maharage.
Shemeji, kwa nini umemwambia? Yaani kwa nini umemwambia baba lakini jamani sasa hiyo dawa ananipa dawa sasa mimi nifanyaje? Ananipa dawa jamani, mimi mume wangu afanyaje? Lakini baba sasa mimi nataka kufanya, lakini hiyo dawa mimi itanisaidia nini jamani?
Tamaduni za Kiafrika zipo hivyo. Huyu mwanamke umemuoa na ni mke wako. Wanapokuja wageni ni jukumu lao, jukumu lake kuandalia chakula. Sawa, lakini anaandalia chakula na mboga, unakuja wewe unapanga sheria. Wewe zimo kichwani kweli wewe?
Sasa shemeji, nimkumbatie hapa
hapa hapa ndio. Wewe sio mimi mke wangu namkumbatia.
Sasa nyinyi mtaniona.
Kumbatie mumeo bana na wewe.
Kadogo dogo ila kanavutia mno, ni afadhali.